Similani, Njisimila, Malamazo, Mloganji. Haya, mimi kwanza nimefika hapa leo. Mnajua nilikuja hapa wakati tulikuja kuanzisha hii college, si namna hiyo? Na nilipata habari ya kwamba hii college kidogo hawana wanafunzi mahali ya kuishi, ndio imeleta matatizo, wanafunzi ni wachache, si ni kweli? Sasa leo nimekuja hapa ili tuwajengee hostels, mabweni, mahali wanafunzi ambao watakuwa wanasoma hapa watalala na wataishi. Tumewapatia, it's okay. Tumewapatia pesa ya serikali shilingi milioni 260 kujenga hii college. Tunaelewana? Na pia nimesema maji ile iko hapa kwa damu, tuende tulete hiyo maji ifike shuleni hapa na isaidie wananchi wa hapa karibu hapa kwenu hapa. Lunga Lunga hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi naona ya kwamba wanafunzi bado wako wachache hapa college hii. Hapa inatakikana wanafunzi zaidi ya 1500 kwenda 2000. Na sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wananchi wa hapa, mbunge wa hapa yuko, tunataka hii college isaidie vijana wa Lunga Lunga. Hii college ndio itatupatia mafundi, ndio itatupatia electrical engineers, ndio watatupatia electricians, ndio watatupatia masons na carpenters na wale wengine wote ambao tunawahitaji katika mambo ya kujenga taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nawauliza wazazi wa hapa, nimeambiwa ya kwamba mbunge ameniambia hapa kidogo inahitaji scholarship. Si namna hiyo? Wanafunzi 250 watakuja hapa kusoma na mimi nitawalipia. Kwa hivyo wewe mwalimu mkuu enda tafuta hao wanafunzi, na nyinyi muende mtafute, na huyu mheshimiwa ndugu yangu aenda atafuta hao wanafunzi, na uongeze pesa ya CDF tujaze hapa wanafunzi. Sisi tunahitaji mafundi bwana, tunahitaji wale ambao watatusaidia kufanya mambo ya affordable housing, maneno ya kusukuma gurudumu ya Kenya. Mimi sitaki wakati tunatafuta mafundi tunaenda kule sijui Mombasa ama tunaenda Nairobi. Mafundi wako hapa, vijana wenu wa hapa Lunga Lunga. Ni kweli ama si kweli?